Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona kama vichambo kati ya nani huyu Queen Darleen pamoja na
Queen Darleen na Sabra, mke mwenzie, mke mkubwa.
Sabra mke mwenzake vimekuwa vizito.
Unajua alikuwa
Zari ameondoka, mambo yameanza kurudi.
kwenye usawa wake.
Tanzania yetu imeanza kurudi.
Imerudi pale pale Tanzania ya kijani. Ai mama yanga,
Tanzania ya sasa mama na inapendeza sana.
ai mama, imerudi kule ilipokuwa. Kwa maana yake unajua huyu mdada alikuwa bado kidogo Queen Darleen, maana yake alikuwa bado hajakomaa nini, sio ndo kauguza, anauguza uguza.
Anauguza uguza uzazi.
Alafu alikuwa kipindi kile anachamba chamba akiwa na mjamzito.
Watu wakamkataza.
Wewe acha, hujajifungua, acha maneno hayo. Hivyo unajua unachokiandika sio unachokiandika kwa mke mwenzio sio kizuri. Acha. Watu wakamwambia kwani nini? Wangapi washaga? Wengine mpaka wanatoa mfano, mimi dada yangu ashaye kuchamba hivi, alikuwa anamchamba mke mwenzie, kichwa kuja kumtokea siku ya kujifungua. Kwa hiyo subiri ujifungue kwanza, utaongea mambo mengi. Watu wakawa wanamshauri vile, ambao washaye kuona.
Akanyamaza.
Akatulia kidogo, akajifungua, amejifungua hapa, ametokea katikati ya kina Zari, wakina nani nini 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 kidogo. Sasa hivi naona ni si 40 imekaribia kabisa, kama haijafika.
Bado.
Maana mtoto asifa na miezi mingapi toka mjifungua? Mwezi hujafika.
Sijui bado lakini.
Okay? Sasa ametulia sasa hivi. Mambo yamekuwa burudani. Mambo yazidi kuwa ya moto. Sasa vijembe vimeanza. Wamerudi kule kule alikokuwa, alivyokuwa zamani anapiga vijembe mara moja moja. Sasa naona tena sasa hivi kama vile kijembe hicho tunakiona.
We, kwani Sabra ana michepuko mingi?
Sielewa ndugu yangu, huenda unajua kina Mange Kimambi waliweza kumshauri kwamba tafuta mwanaume ameweza kukupambania ukapata mwana, ukapata mtoto.
Ukapata mtoto.
Kwa achana naye mwanaume, hiyo familia ina drama nyingi sana, achana nao kabisa. Si ni mambo alikuwa anamshauri. Unaona kwamba mimi nakuonea huruma, najaribu kuvaa viatu vyako havinitoshi, navaa malapa yako havinitoshi.
Mange Kimambi huyu anamshauri Sabra.
Mange Kimambi anamshauri Sabra. Umeona kwamba tafuta mwanaume mwingine ambaye anaweza akakushughulikia ukapata hadi mtoto. Wenda achana na Isiaka Mtolo huyo, ameingia kwenye familia ambayo familia ile ina masashtiti mengi sana.
Achana na Isiaka. Ameingia kwenye familia ya jeshi.
Kwa hiyo wewe angalia sehemu ambayo unaweza kupata furaha zaidi na yule mtu achana naye. Umeona?
Sasa Queen Darleen hapa bwana amekuja na kusema kwamba tulia uzae na wewe mtoto mwenye baba watano. Tulia mtoto mwenye baba watano.
Uzae na wewe mwenye watoto watano, mwenye baba watano.
Lakini usijali, mume wangu atamlea tu. Kwa maana kitanda hakizai haramu.
Jamani.
Tulia uzae na wewe mtoto mwenye baba watano. Manake Sabra na mchepuko sasa.
Ana mchepuko.
Anasema tulia uzae na wewe mtoto mwenye baba watano, lakini usijali, mume wangu atamlea, kwa maana kitanda hakizai haramu. Wewe ni mwanamke na nusu, tulia uzae.
Hiyo ni Queen.
Wewe ni Queen Darleen.
Queen Darleen.
Ameweza kuandika ujumbe kwenye Insta story yake.
Bah, mbona mazito sasa ndugu yangu. Sasa Queen Darleen anamwambia mke kwamba mme wangu sio mme wetu, mme wangu atalea mtoto.
Na hicho kauli alishaka mkataza wao.
Kwamba wewe acha kusema mme wangu, sema mme wetu.
Sema mume wetu.
Kwanza yule umemkuta, inabidi umheshimu. Yaani Sabra umemkuta kwa mme,
Lakini si kila mmoja kwa nafasi yake.
mme wangu.
Akiwa kwa Queen Darleen.
Kwa ni mme wangu.
Kwa Sabra akiwa hayupo kasafiri.
Anakuwa mme wake. Mme wetu.
Kasafiri.
Jana nilimuona bana yuko kwenye boti, watu wakaanza kusema naona unaenda Zanzibar. Isiaka Mtolo huyo alikuwa kwenye boti, naona unaenda Zanzibar kumnunulia gari mke mdogo kwa sababu kajifungua zawadi.
Okay.
Nikasema mambo mazito, watu wanafuatilia maisha ya watu, umejuaje? Je, kama mtu aenda kutega samaki, unaweza kumwambia anaenda Zenji kununua ndinga la zawadi.
Zenji. Kwa hiyo kwa kuongea hivi tu manake Sabra atakuwa na mabwana wa kutosha.
Itakuwa
Labda Isiaka aga anamwambiaga Queen Darleen kwamba unajua bwana mke wangu bwana yule mke wangu na michepuko mingi sana.
kwamba ana mchepuko sasa hivi.
Nishamuona.
Kwa maana yake kama ndio hivyo, hiyo huwezi kumlaumu mwanamke. Huenda mwanaume amebenzi kama babake na DIAMOND anavyosema kwa Queen Darleen. Kwa hiyo kabenzi kule, yani yuko kule busy na Queen, lakini huyu hapa bado ni kijana, anahitaji kuwa na mwanaume. Mambo bado ni wa moto. Kwa hiyo inafikia hatua anaamua kutoka mara moja moja.
Okay.
Anatoka sasa yuko busy, afu yeye analala peke yake, anahitaji kuwa na mwanaume, anahitaji na yeye bado ni wa moto.
Kwamba Isiaka Mtoro yuko kule sana.
Yaani ndio maana inamsumbua, anachemsha maji mpaka anachoka, anajichoma na maji mpaka anachoka.
Kwa hiyo inabidi atafute kidogo wa chichini wale.
Sasa kwa nini endelee kujiunguza na maji?
Kujichoma gani yani?
Si unajua mwanamke kama zikimzidi sana huwa anachemsha maji anajichoma. Kwa ili kidogo si mimi mtaalamu.
Sasa we umeyapatia wapi?
Unajua mimi si unajua mimi kidogo ni mtu ambaye huwaga nafanya utafiti, napenda sana kujua mambo mengi sana ya dunia. Kwa hiyo mwanamke wote, yani uliza kaa hata uliza kwamba kama hana
Sio wote sasa. Sasa wewe mbaya, wewe yangu unahakikishaga kitu kisichokuwa na nani. Sio wote.
unajua wengine, unajua kuna watu ambao yeye hajawahi kufanya kile kitu kwa sababu ana mtu ambaye anaweza kutimiza haja.
Sema baadhi.
Kuna mtu mwingine hajui nifanyeje, unajua.
Sasa si ndio maana nakwambia sio wote, kwa sababu hao kuna watu wengine hawajui wafanyeje, au sio?
Lakini okay, yeah, sure.
Sasa unaposema kwamba ni wote, inakuwa haipendezi.
Kwa ndo hivyo, sio wote, kwa sababu wengine wameolewa, wengine wana wapenzi. Kwa maanake kuna baadhi ambao wanaojua hizo mbinu za kijeshi kwamba mimi zikinizidi huwa nachemsha maji na najiunguza afu natulia.
Wewe nani nilikwambia?
Natulia, tunatoa somo hilo. Na mimi naamini kuna watu ambao pia washakufanya hizo mbinu. Umeona? Sasa amekaa huyu Sabla akachoka. Sasa kwa nini nifanye? Kwa nini mimi niendelee kukaa hivi wakati mwanaume naye kabisa?
Huenda lakini kwa sababu usiongee kama vile mhakikishaji wa mambo.
Huenda. Kwa nini nikae hivi? Kama ni kweli. Kwa tunahisi huenda kusema mimi nimechoka bana, acha nifanye hivi. Akata na kamchepuko pembeni. Sasa baba watano sasa ndio kinaponichanganya. Mtoto awe baba wa watano, maana yake wanaume watano sasa. Hapo ndo pa moto.
Maana mtoto anakuwa amezaliwa na baba watano.
Baba watano hapo ndo sasa hapo ndo kuja sasa, hapo si ndo inaonekana sasa huyu ni hatari sasa. Au Queen ameongezea watano. Mwanaume sasa anakuwa ni mwanamke au ni hatari? Kwa wanaume tofauti tofauti watano, alafu upo kwenye ndoa. Hapo pa moto bora au watano alafu tena bado una mume au na Isaka naye akiwemo eti ni wanne, maana yake na Isaka akiwemo watano.
Kwamba unakuwa na wanaume?
Kwa hiyo na Isaka akiwemo basi anakuwa ni sita kama hayumo Isaka. Ni hatari sana ndugu yangu. Lakini
Hizi tunasema ni tashtiti za mke na mke mwenza.
mke yani hapo kawaida sana wanakuambia yani mke, yani wake wawili ukuta wanapatana.
Aga ni vitu vya kawaida.
Wanakuambia umekuwa mke, mimi nipatane na mke mwenzangu nimekuwa mke wa Dr. Mwaka. Kama mimi sio mke wa Dr. Mwaka siwezi kupatana mke mwenzangu. Kwa maana yake Dr. Mwaka ndo aliwapatia wale watu wanapatana, wako pisi, lakini wengine
Lakini labda ndugu yangu labda aga wanachikiana, lakini kuna mmoja labda roho yake inamuuma.
yani hata mimi naisigi hivyo hivyo. Yani kweli kweli kabisa. Yani huenda lakini yani wewe jiulize tu hata kama ni mapacha, umeoa mapacha, mtu na dada yake alafu ni mapacha.
Wanawake, yani wanawake
Wanafikia tu wanapigana.
wanapigana.
Alafu leo hii kweli kuna watu wanaoa mapacha.
Hivi hapo watu wameoa mapacha?
Nishai kuona mzee mmoja hivi, mimi nilikuwa naishi bado mdogo sana, kwa ameoa mtu na mdogo wake mapacha, lakini ameoa wote.
Wewe wote
Sasa nilikuwa nashindwa kuelewa, mimi kwa bado mdogo, sasa kama darasa la tatu hivi namuonaga mzee ila wanaishi sehemu moja wote. Mzee yule ka fresh nini, maisha yanaendelea.
wanaishi sehemu moja, maana nyumba kitanda hata kimoja.
Yani wanaishi nyumba yani ngome moja.
Okay.
Kwa maana yake vyumba vinaweza kuwa tofauti lakini ngome ni moja. Akasema da, huyu mzee usi ilikuwaje?
Alibahatisha bwana.
Kwa maana yake huenda labda au huenda alijichanganya kamsahau yupi ni yupi.
Alibahatisha sana huyo.
Sasa bana mimi naoa wote, maana mimi sielewi sasa, mimi nimeshachanganya sasa. Kwa ndo hivyo kuna watu wanaoa mapacha. Sasa hapa Queen Darleen katupa kijembe bana.
Tayari. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.